Kwa majina naitwa Gwakisa Oden Mwamakula, ni mkazi wa kitongoji cha Butengule, kata Nkuyu, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika zoezi la uandikishaji kwenye daftari la serikali za mitaa. Tuko hapa kwa ajili ya kuandikisha toka tarehe 11 mpaka tarehe 20, muda ni saa 2 mpaka saa 12 na kazi inaendelea vizuri. Niwaombe tu Watanzania wenzangu kwamba zile imani tulizokuwa nazo kwamba watu wanaandika majina ambayo sio sahihi wala sio wakazi sahihi, niwaombe niwashauri kwamba hivyo vitu havipo, na ndio maana serikali kaamua kutenga watu mawakala tofauti, vyama, kila chama hawepo wakala kabisa. Hakuna mtu yeyote aliyekuja kuandikisha ambaye ni kinyume na kuwa mkazi wa Butengule wala sio mwenyeji wa hapa. Wote walioandikisha ni sahihi na majina yote yanayoandikwa tunahakikisha ni mkazi wa hapa, na tukiwa na tuna mashaka na mtu lazima tumuoje anatokea balozi gani, na akishajieleza tunamuelekeza sehemu husika kama sio mkazi wa hapa. Kwa naomba tushirikiane kwa ajili ya kuandikisha ili Watanzania wote tujiandikishe. Kujiandikisha ni haki yetu, ni haki ya kila Mtanzania. Kupiga kura ni haki yako wewe Mtanzania.
Kwa majina naitwa Michael Matias Maxisile, ni wakala wa Chama cha Mapinduzi, kitongoji cha Butengule, kata ya Nkuyu, wilayani Kyela, mkoa wa Mbeya. Mimi binafsi na nilivyoshiriki hili zoezi, tunashukuru serikali kwa kuwa wawazi na kuwa ukweli, kwa sababu mambo yote ambayo yanafanyika hapa ni uwazi. Tunaendelea kuwahamasisha wananchi na kuwaambia waendelee kujitokeza kwenye hili zoezi. Hakuna jambo lolote ambalo linaweza likafanyika kwa siri, kwa sababu serikali imetupelekea mawakala na sisi mawakala wa Chama cha Mapinduzi kama mimi na wakala mwenza wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tuko hapa. Na uzuri hili zoezi linaendelea, lakini tunaendelea kwa kuwahakiki wakazi wa eneo letu, na tumehakiki mpaka hapa tumefikia. Zoezi linaendelea vizuri na hizo zingine zinazosikika huko ni propaganda. Kwa kiufupi, wananchi wajitokeze na waendelee kuhamasika, kwa sababu hili zoezi ni la wananchi na ni haki yao kujitokeza kujiandikisha kwenye hili daftari.
Naitwa Nyemila Mwakalobo, msimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata Nkuyu. Nawahamasisha wananchi wa kata ya Nkuyu kwa vitongoji vyote vitano ambacho ni Butengule, Busilika, Busikali, Igombola na Njisi wajitokeze wananchi kujiandikisha. Zoezi letu halichukui muda mrefu sana, ni dakika chache tu, ambapo tutahitaji jina lako, jinsi na umri.
Mimi naitwa Nangise Mwambogoro, ni wa Ikambi B. Mimi ni wakala wa chama cha Chadema. Kwa ujumla, katika kazi ambayo tumepewa hapa inaenda vizuri tu bila tatizo, na mwandikishaji wetu tunaenda naye vizuri. Katika mahesabu tunaenda vizuri, tukimaliza kazi tunahesabu, tunakamilisha wale waandikishaji ambao wameandika hapa, tunapiga mahesabu yanaenda vizuri. Tukifunga asubuhi yake, tukiamuka karani anapofika tunaanzia pale ambapo tumekomea, tunaanza, tunafungua, tunaandika ambao wanakuja, tunaandika, tunakamilisha, tunafunga tena, tunamaliza, tunahesabu mahesabu, tunaenda nyumbani. Udanganyifu haupo wote kwamba labda upande mwingine na upande mwingine kuna udanganyifu, hapana. Tunahesabu na kuhamisha na kuondoka nyumbani.
Mimi kwa majina naitwa Bettina Justice Mwandambo na natokea mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, kata ya Ibanda, kitongoji cha Ikambi B. Mimi ni wakala kwa upande wa uandikishaji. Niko hapa kwenye hiki kituo cha Ikambi B, mimi niko upande wa CCM, ni wakala wa CCM. Kwenye kipengele hichi cha uandikishaji, mimi kama wakala nimehamasisha wananchi waweze kujiandikisha kwa wingi ili waweze kupata haki yao ya msingi kwenye upigaji wa kura. Kwa hiyo nimehamasisha tangu tarehe 11 mpaka hivi leo, bado tunaendelea kuhamasisha ili watu wajitokeze kwa wingi na waandikishe ili waweze kupata haki yao ya msingi ya upigaji kura.